We mpumbavu, nilikuonya nini juu ya tabia ya kukaa na mpenzi wangu? Umekuja hapa shule kufanya umalaya au umekuja kusoma? Mshenzi mkubwa, nakwambiaje, mimi mwenzako siingiliki. Yule mwanaume wangu tumetoka mbali, toka tuko shule ya msingi hadi leo tuko sekondari. Sasa wewe nakuona kimbelembele flonti, unataka kuingilia mambo ya watu wasiokuhusu. Nakwambiaje, leo nataka nikuonyeshe kazi, mshenzi wewe. Dada, nisamehe. Mimi sikuongea na James eti kwa kuwa tulikuwa na maongezi mengine. Yalikuwa ni masuala ya kishule. Alikuwa ananielekeza vitu baadhi ambavyo mimi nilikuwa sielewi, lakini sikuwa na mpango mwingine wa kando na yeye. Naomba niamini dadangu, mimi siwezi kufanya mambo hayo. Nimekuja kusoma. Shontela, umeniumiza, unanionea bure, lakini mimi sina makosa yoyote. Sijakukosea na kuahidi hilo, na siwezi kukukosea. Mimi sikuja kufuata mambo hayo hapa shuleni, nimekuja kusoma, na mimi na James huwa tunasaidiana mambo ya kishule ya hapa na pale. Nisamehe.
Leo majira ya asubuhi muda wa saa 4, eneo la korido ya shule kuna mauaji yametokea. Tunasikitika kutangaza kuwa Shontela amekutwa amekufa huku damu zikiwa zinamtoka puani pamoja na masikioni. Kiukweli tumepata ukakasi kuhusu jambo hili, hivyo tumewatangazia, na leo tunatoa udhuru kwa wanafunzi wote mrudi nyumbani ili tuweze kuangalia namna hili jambo linavyokwenda.
Jamani, nini kimemkuta Shontela? Shontela amekufa. Amekufaje kufaje? Jamani, dunia hii unaweza ukaamka salama alafu watu wakakutangazia msiba. Shontela mimi nilikuwa naye asubuhi, tumeongea vizuri na akasema leo ana jambo lake, lazima kuna kitu akitimize. Jamani, tuanze kusali kweli. Hata mimi sijui kilichotokea Adela. Shontela na mimi nilionana naye, kuna muda tulikaa tukazungumza kwa uchache, lakini nashangaa mwalimu anatutangazia kifo chake muda huu. Kwa kweli ni habari za kusikitisha sana. Kalunde, ila kwa namna alivyokufa kufa Shontela, inaonekana hii shule kuna majini. Ndiyo, kile sio kifo cha kawaida, kwani damu zimemtoka puani, masikioni, halafu inaonekana ameshambuliwa na kiumbe mbaya. Sasa huyo kiumbe mbaya anawezaje kuingia kwenye hii shule? Mimi naogopa mwenzenu, nitaenda kuongea na mama walau nifanywe uhamisho.
Eti Shontela amekufa? Jamani, hizi mbona ni habari za ghafla na za kushangaza sana. Shontela leo amekuja shule akiwa ni mzima wa afya kabisa. Muda huu tunapokea taarifa za kifo chake. Hakika haya mambo yanatisha sana. Lakini hata namna ya kifo chake inaonekana ni kifo cha ajabu kidogo. Ni kifo kisicho cha kawaida. Amekutwa na damu zikimtoka puani, tena damu kwa kiwango kikubwa sana. Mdomoni mwake pia kulikuwa na damu, lakini shingoni alionekana kukabwa. Hii inatisha.
Mambo yanatisha Mwego. Yaani nafikia hatua sasa tu tunaanza kuogopa. Unajua ile tukio la pili, tukio la kwanza unakumbukaga yule binti Anita aliyefiaga chooni? Ghafla tu binvu, jamani, eti mtu amekufa. Leo Shontela, kesho zamu ya nani?
Kiukweli hali inatisha sasa. Hii shule kimsingi inaanza kutuogopesha, maana mauaji yamekuwa ni ya mara kwa mara. Tafsiri yake ni kwamba hata sisi tuko kikangoni. Yawezekana kesho ikafata zamu ya mtu mwingine kimasiara humu humu tukajikuta tunaisha.
Mi najua kama nadaiwa, kwani sijui? Najua kama nadaiwa, ila nipeni muda, mdaiwa hafungwi. Hamwezi kunifanyia hivyo jamani, mnichukulie vitu vyangu. Tazama watu wamebeba ovyo ovyo hadi wamenifunjia. TV imefunjika ile. Haya, hela mnaondai na hiyo TV gharama yake itakuwaje? Jamani, nyinyi mnakopesha watu wenyewe kwa ridhaa, kwa nini mnawadai hivi?
We binti, kumbuka wakati unakuja kukopa kwenye kampuni yetu ya Chupi Mkononi, ulipewa karatasi yenye masharti na vigezo, ukaisoma na kuijaza, na ukaipeleka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ikajazwa na kupigwa muhuri, ukairudisha. Tafsiri yake ulikubaliana na kila kilichokuwa ndani ya ule mkataba. Sisi kampuni yetu huwa tunafanya maamuzi kulingana na mkataba unavyosema. Umepitiliza muda wa malipo, ni lazima twende kuchukua mali zinazohusiana, na ndio maana tumefika hapa. Tunakudai milioni 2 sasa. Ina maana lazima tuchukue vitu vyenye gharama hiyo. Hiyo TV hata kama imevunjika tutaijumlishia.
Jamani, utantia aibu mwenzio. Yaani hapa mtaani mimi najulikana mtu mkubwa. Leo nitolewe vitu itakuwa aibu. Zinduna mimi brandi. Hapa watu wote wananijua. Mimi mwenzako ninavyokuambia ukitoa vitu nitadhalilika. Sikia, basi iwe isiwe tabu. Twende geto. Twende geto nikakupunguzie. Nikakupunguzie hiyo hela unaodai.
Ai, huko geto ndio kuna hela au kuna mazoezi mengine? Mbona hujanyosha maelezo vizuri mwanamke? Sijakuelewa sawa sawa. Geto tunafata nini? Tunafata nini magetoni?
Yaani we nawe na ndevu zote hizo ila unakuwa kama mtoto. Hujui tunachofuata geto. We twende geto, nimekwambia nikakupe hela. Au hutaki hela? Hutaki hela nakuuliza. Hela, hela za kiutu uzima. Twende ukazione. Kalunde mwanangu, ni nini kimekurudisha shule haraka haraka? Huu sio muda wako wa kurudi shuleni. Kuna tatizo gani? Mama, hata mimi sielewi. Samahani, kama tunaweza kupata muda, huyo mgeni atupishe tuongee ili nikueleze kilichotokea.
Wewe binti mdogo, mbona hauna adabu? Yaani mimi nitoke niende wapi? Na wakati mimi mwenzako hapo umenikuta tayari ndo nilikuwa naelekea chumbani na mama yako kwenda kumalizana deni letu. Wewe unakuja kusema nitoke niende wapi? Yaani niachane na mambo ya chumbani? Hebu acha ujinga we mtoto mpumbavu.
Aya, sasa utachagua moja. Unatoka humu ndani au hautoki?
Nikae hapa kwa kipi ninachokisubiri binti yangu mzuri mzuri? Mimi hapa napatoka, tena sio tu kupatoka, bali napatoka na sintorudi tena. Kumbe mambo yenyewe yako hivi. Ujinga huu, kuja kufa kisa kudai hela. Hela nitatafuta nitapata, japokuwa pia umenikatisha utamu, na utamu nao nitapata siku nyingine. Kwa herini jamani, heri ibaki kwenye nyumba hii. Hili haliwezekani. Zinduna hawezi kwenda kinyume na sisi. Lazima afuate utaratibu. Ndiyo, lazima mtoto wake atolewe sadaka, kwa maana yule mtoto wake wa pekee ndiye aliyesalia. Sisi tumeua watoto zetu wote. Inakuwaje yeye aendelee kumng'ang'ania binti yake na asitake kumtoa kafara katika hiki chama chetu? Kwani hakuna mtu mwenye uchungu na mtoto wake?
Mkuu, hata mimi naliunga mkono hilo. Si wenyewe tumepoteza watoto zetu, inatuuma. Inakuwaje anaendelea kung'ang'ania mtoto? Na huu ni muda wa sadaka. Lazima yule binti yake Kalunde tumle nyama. Ndiyo, lazima aliwe nyama. Haiwezekani sisi watoto wetu wamekufa, tumelia vilio hadi tumechoka. Yeye kwa nini hataki kumtoa mtoto wake? Ni lazima amtoe, asipomtoa tutamuua kinguvu.
Acheche, acheche. Mkuu, hilo ni lazima lifanyike.
Yaani yule binti ni lazima tumle nyama. Mimi mwenyewe nina huzuni mkubwa sana. Nimepoteza kijana wangu nimpendaye, mrithi wa mali zangu, mrithi wa maisha yangu, na nimemtoa sadaka kwenye chama hiki cha kichawi. Inakuwaje yeye Zinduna atubadilike sisi na hataki kumtoa huyo binti yake Kalunde kwenye hiki chama? Sasa tutamfuata sisi wenyewe tukamchukue kinguvu, aje hapa tumle nyama. Hilo ni lazima, mkuu wangu.
Kalunde mwanangu, hata mimi nachanganyikiwa, sijui ni kwa nini hali hiyo inakutokea. Nimekushuhudia pia mimi mwenyewe kwa macho, ulibadilika ukawa na muonekano fulani wa kutisha. Sijui nini nasababisha hili. Inabidi nianze kufanya uchunguzi wangu binafsi mwanangu. Mama, mimi ninaishi nikiwa na hofu kubwa. Ninawadhuru watu. Tazama, muda mwingine nafanya vitu nikiwa sijitambui. Nilimfanya kitu kibaya sana Shontela bila mimi mwenyewe kutarajia, na nilishindwa kujizuia. Mama, naomba kujua kama kuna siri yoyote ile inayohusiana na jambo hili. Basi unisaidie hii hali iweze kunitoka. Ninateseka mama, na watu watanitafsiri vibaya, nitaonekana mimi ni mchawi ikiwa haya yanayotokea mimi mwenyewe siyaelewi. Kalunde mwanangu, kwa haya yanayoendelea ni lazima twende kwenye mizimu ya bibi yako tukakuike, ndiyo ukatambikwe, maana bila ya hivyo utaendelea kuleta madhara makubwa kwa watu. Nakumbuka mama yangu alikuwa kama wewe, yaani bibi yako alikuwa hivyo hivyo. Mtu akimkasirisha tu anabadilika, nakwambia anakuwa kiumbe la ajabu linaua hadi watu. Navyokwambia hiyo hali ya bibi yako ndo umerithi mwanangu. Usipokuwa makini utaua watu na mwisho wa siku ukistukiwa utaenda jela. Lazima tuende kwenye mizimu ya bibi yako tukaizuie hii hali, uwe mtu sawasawa. Umenielewa mwanangu? Bibi, ni wewe? Hapa tupo wapi? Ndiyo Kalunde, ni mimi bibi yako, na hapa nimekuleta kwenye ulimwengu wangu wa siri, ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama. Kalunde, nimekuita hapa ili nikueleze yale yote yanayotokea na kukupa maswali. Mimi bibi yako ndio nimesababisha yote haya, kwa maana mama yako anashiriki na kikundi cha kishirikina na wao wana mpango wa kukuua. Kwa mujibu wa taratibu za kikundi chao hiko cha kichawi, ni kila baada ya miaka 5 inatolewa sadaka kwa ajili ya wao kujiimarisha, kuwa na nguvu za kichawi zaidi, na sadaka hiyo huwa wanatoa watoto zao. Sasa mama yako amekula nyama watoto wa wenzake wote, na yeye ndo amesalia kulipa deni. Ni lazima wewe utolewe kuliwa nyama. Hilo mjukuu wangu niliona ni jambo lisilostahili, na ndiyo maana nimeweka nguvu kubwa ndani yako itakayokusaidia na watu wabaya.
Zinduna, hapa hakuna cha kukusikiliza na kukuelewa. Ni lazima ukubali kufuata utaratibu namna unavyotaka. Ndiyo, binti yako Kalunde lazima atoke sadaka, tumle nyama kama sisi watoto wetu walivyotolewa sadaka na kuliwa nyama. Hakuna namna ya kulizuia hili, na hapa hakuna cha mswalie Mtume. Lazima tumalize hili jambo. Mbona unaonekana kama hujui taratibu na kuanza kuleta ujeuri?
Mkuu, naona bado hujasema. Hadi useme itakuwa hatari. Mimi mwenyewe na maumivu makali kweli moyoni. Mwanangu Hashim nimemtoa sadaka, ameliwa mbele ya macho yangu naona. Mwanangu Hashim ameliwa nyama. Kijana wangu alale mahali pema peponi.
Huyu Zinduna anatucheleweshaje? Anatucheleweshaje jamani? Atuletee huyo mtoto tumle na sisi tufanye msiba nyumbani kwake. Haiwezekani. Mimi sikubaliani kabisa na swala la kusema eti yule mtoto aachwe kwanza. Hilo halipo. Jamani, we mama we, uwe na huruma nakwambia. Huyu mtoto wako Hashimu alikuwa baba zima, baba lina miaka 25. Lishakula raha za dunia zote. Ina maana hata kuuawa alikuwa na haki. Mwanangu mimi Kalunde, jamani yule mtoto mdogo. Naomba mnisikilize. Halafu mimi sina mtoto mwingine. Kwani si nilishatoa ofa? Mtu alete mtoto wake, mimi nitalipa hela. Au mtu ataleta mtoto sadaka, mimi nitamlipa. Ila mwanangu sitaki. Mwanangu mmoja, mwanangu kama jicho. Sitaki jamani, mumwache.
Wewe Zinduna, hebu koma na ushike adabu yako. Ukae ukielewa kuwa wewe ulikula nyama za watoto wa wenzio. Sasa hivi kwa nini unamuona mtoto wako wewe ni wa thamani? Sasa basi, wewe mwenyewe kama hutaki kumleta hapa kwenye kilinge chetu cha kichawi kwa hiari yako, basi tutakwenda kumchukua kilazima. Uwezo huo tunao na tunakupa siku 3 tu. Usipotekeleza hilo, yule mtoto na sisi kutakuwa na vita. Tutamfata tumbebe hai hai ngai ngai hadi hapa, tumlete tumfanye nyam nyam.
Bibi, unamaanisha mama yangu ni mchawi? Mbona mimi nilikuwa silijui hilo? Mara nyingi mimi ananitokea matukio ya ajabu. Nadhuru watu bila mimi mwenyewe kujijua. Bibi, unajua imefikia hatua nimeshaua hadi mtu. Na hakuna anayejua hilo kama ni mimi ndio nimehusika. Sasa nitaendelea kuwadhuru watu hadi lini bibi? Hapana mjukuu wangu. Wala haukuwa na makosa. Kumbuka watu wote uliowadhuru ni wao waliopanga kukudhuru awali. Mimi huwa naona kila kitu. Uko sahihi. Hii ni dawa nzuri kwa ajili ya ulinzi wako. Tumboni mwako kuna dawa niliyokumezesha, na dawa hii ina masharti madogo. Hutakiwi kuja kushiriki tendo la ndoa, kwa maana mwanaume utakayefanya naye tendo hilo atakufa. Kama ni hivyo, nitawezaje kupambana na wachawi? Kalunde mjukuu wangu, uwezo na nguvu vimo ndani mwako, na wala hakuna mchawi yoyote atakayeweza kukudhuru, na mpango wao wa kukuua wewe kwa ajili ya kukula nyama utafeli, kwani utakuwa na uwezo mkubwa wa kuwadhibiti wasiweze kufanya kitu chochote kile. Mwalimu, mbona umenileta hapa? Hapa tumekuja kufanya nini? Hiki si ni chumba wanasemaga gesti. Wewe umeniambia unakuja kunipa vitabu kujisomea.
Ai, Kalunde, tulia mtoto. Nimekuja kukupa madini na matirio ili kichwa kijae vitu. Yaani nataka uwe mwanafunzi bora kuliko wanafunzi wote katika darasa nalofundisha. Kama unavyojua, naitwa Mwalimu Sele. Selemani we Sele. Ai, Selemani we Sele. Umesikia na nyimbo nishaimbiwa. Kwa hivyo sina gabaya. Mimi mwalimu wako mzuri mzuri, nimekuleta hapa, tulia na vitabu vitakuja. Kuna vitabu nimeviandaa, vitabu vya kukufunua ubongo na uone mambo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Ai, Selemani we Sele.
Mwalimu Selemani, mi nataka kuondoka. Hivyo vitabu vyenyewe sivitaki. Kama una vitabu utakuja kuniletea tukikutana shuleni. Mimi hapa naona sistahili kuendelea kuwepo kusubiri hivyo vitabu. Samahani lakini Mwalimu Sele.
Kalunde, hebu acha kuongea ujinga. Wewe unajua kama nimeshapoteza muda na gharama. Inakuwaje tumeingia humu alafu nataka utoke bila kufanya jambo lolote?
Hilo litakuwa ni kosa la uzembe na uzururaji. Hakikisha unatoka humu ukiwa umeshanibariki mwalimu wako. Halafu mbona wewe umeshakuwa mtu mzima sasa? Unajua wakwenda miaka 20 ni miaka ambayo mtu anaelewa mbivu na mbichi nini kinacho. Ebu acha kuntilia wakati mgumu, nipe kidogo nichangamshe damu. Aselemani we Sele.
Mwalimu Sele, mbona mimi sikuelewi? Nikupe uchangamshe damu, nikupe nini? Mi sitaki mwalimu, naondoka. Nimekwambia nifungulie mlango niondoke. Maana tumeingia afu umefunga mlango kwa ndani na funguo unazo. Naomba nifungulie niondoke. Mama aliniambia nisizoeane zoeane na watu kwenye vyumba.
Pumbavu. Nimeongea na wewe kwa lugha rafiki, inaonekana hunielewi. Sasa kinachofuata sasa hivi watoto wa mtaani wanakwambia utatoa utoi. Ai, utatoa utoi. Yaani mimi niingie gharama zangu kulipa gesi, halafu wewe umekuja tumeingia eti uondoke bila kufanya jambo lolote katika uwanja wa Mkapa. Hilo litakuwa ni kosa la kijinga na mimi sio fala. Nakwambiaje? Leo wewe mtoto utanipa na unipe ufanye siri, kwa sababu ukisema kwa mtu yoyote ile shule utaiona chungu. Nitakucharaza viboko kila siku, si chini ya viboko 90.
James, hapana, hatuwezi kufanya hicho kitu. Naomba niondoke niwahi nyumbani. Halafu sikujua kama unanileta hapa kwenu kwa sababu hiyo. Mimi siwezi kufanya hiko kitu. Halafu kumbuka niligombana na Shontela kwa sababu yako. Sitaki tena matatizo yaendelee kutokea pale shuleni. Tafadhali, nakuomba mimi niende. Siko tayari kufanya hicho kitu. Halafu pia nari nikifanya.
Kalunde, leo mimi siwezi kukuacha uende. Haiwezekani kila siku unanipa ahadi ambazo hazikamiliki. Leo nimekuja hapa nyumbani, nataka kufurahi na wewe. Baba na mama hawapo na wala hakuna mtu yoyote. Nataka tufurahi mimi na wewe siku nzima, halafu nitakusindikiza nyumbani. Mimi Shontela simpendi na kupenda wewe. Wewe ndio mpenzi wangu, hani mahabuba. Sasa naomba basi leo walau nionyeshe. Siwezi kukaa hivi kila siku jamani, na kuwa mpenzi mtazamaji. Wewe nakuingia akilini kweli?
James, hapana, hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Itakuwa hatari kwako na kwangu. Mimi sitakiwi kufanya hayo mambo. Halafu kitu kingine, kumbuka sisi bado ni wanafunzi. Ni vyema tukasubiri tuvumilie, tumalize shule. Halafu kama utaachana na Shontela, basi huko mbele tutakuwa pamoja. Lakini kwa sasa inatakiwa tuzingatie masomo, kwani ndio kitu pekee ambacho hata wazazi wetu wanategemea urithi wanaotupa ndio huu. Tusiitupe hii elimu tafadhali. Kama unanipenda James, naomba uvumilie. Mimi leo siko tayari kufanya kitu chochote, lakini zaidi, hata kama tutafanya, wewe utapata matatizo makubwa.
Kalunde, mimi hapa leo siwezi kukuacha uondoke. Hata kwa nguvu nitatumia, ili mradi tu nifaidi uba lako. Haiwezekani kila siku niendelee kuvumilia nipate mateso. Mimi nimeshakwambia Shontela simpendi, nakupenda wewe, lakini hatuwezi kuwa wapenzi ambao hatujazindua album. Leo lazima tuzindue album ili nijue yaliyomo. Mimi nakuahidi mpenzi wangu, sintamwambia mtu yoyote kama tulifanya hichi kitendo, lakini kukuacha uondoke hapa leo, hilo jambo halitawezekana. Huo uvumilivu sina.
James, James, niache, niache James, mimi sitaki, niache nakuomba James, no, hapana, usifanye hivyo James, usifanye hivyo, itatokea shida. Hapana, niache James, niache.
Bibi, ni wewe? Hapa tupo wapi? Ndiyo Kalunde. Bibi Rebeka, kumbe ni wewe. Shikamoo. Mbona umekuja huku usiku? Alafu usoni umejipaka rangi za ajabu. We mtoto, umewezaje kuniona? Na mimi nimeingia humu kimazingara. Haya mbona makubwa? Mimi nimekuja kukuroga. We umewezaje kuniona we mtoto? Ndiyo, nina uwezo mkubwa wa kukuona. Nataka kujua kitu. Ni faida gani mnapata kuhusu kufanya huo uchawi? Nimepata taarifa kuwa mnataka kuniua, lakini hamtaweza kufanikiwa. Ni vyema mkajisalimisha na muache huo uchawi. Na kuanzia leo hii, wewe nitakufanya mfano. Nitakuondolea nguvu zote za kichawi zilizokuwa ndani yako, na utakuwa mtu wa kawaida kuanzia sasa hivi. Wewe mtoto mshenzi, acha kuniongelea mimi ujinga. Umepata wapi huo uwezo wa kutaka kunitoa mimi uchawi? Eti nitakuondolea uchawi? Pumbavu! Nisikilize, leo nimekuja hapa nataka nikupe kubwa. Kumbe unaona. Sasa nataka nitumie nguvu kubwa kuliko hii. Leo nitakuonyesha kama sisi ni wakubwa wa kazi. Mtoto mdogo kama wewe huwezi kutuchezea sharubu. Basi inatosha. Basi we mtoto. Makubwa. Umewezaje kunifanya hivi? Mbona we mtoto una nguvu za ajabu? Usinitie aibu mtu mzima, utanzalilisha mjukuu wangu mzuri mzuri. Niache niende, niache niende, sintarudia tena kukusumbua binti yangu. Kumbe mambo ni mazito, mambo magumu. Nikajua mambo yako rahisi rahisi. Nyi watoto mmerithi wapi hivi vitu jamani? Jamani, huyu mtoto ananidhalilisha. Ndio nini kuniweka hapa juu ya nyumba kanasisha? Siwezi kutoka. Leo sijasema mpaka nseme. Nitakuwa tayari mwenzenu. Hali mbaya, watu wakinikuta hivi hapa juu niko uchi, watanichukuliaje jamani? Washirika wenzangu mko wapi jamani? Hali mbaya, mje kunisaidia. We mtoto, we Kalunde, mi ujue ni mzazi wako, usinizalilishe. Kilanga komo, leo nimekutana na kubwa jamani. Nitatembeaje niko uchi hivi? Na bora kaja kuniacha huku eneo kama la poripori, angeniacha kule mjini ingekuwaje? Kalunde, kama unasikia njoo nisaidie mwanangu. Au washirika mko wapi?
Bibi Rebeka, vipi, mbona unataka kututia aibu? Inakuwaje umenasa huko juu? Nilishakwambia sio kila nyumba ni ya kuingilika. Kwa nini unapenda kuroga peke yako? Tazama yaliyokukuta. Wakati mwingine ni vyema ukasubiri twende konvoi. Kifo cha wengi kina ladha yake.
Haya, tazama sasa umenasa hapo. Tutawezaje kukutoa kama sio kutudhalilisha? Na ole wako ututaje wananchi wakija hapa. Tutakosana nakwambia. Wewe peke yako ndo umedhalilika leo, sisi hatumo.
Mzee Popobawa, huu sio muda wa kuchambana jamani. Hali imekuwa mbaya. Fanya mpango nisaidie. Yaani huwezi kuamini ninavyoongea na wewe, alioniweka hapa yule mtoto Kalunde. Kalunde mtoto wa Zinduna, nakwambia ana nguvu za ajabu sisi hatuna. Sijui hata amestolea wapi. Amenasisha hapa juu ya bati na ameniambia ananidhalilisha. Na amesema anaanza na mmoja mmoja, hatarudia hadi kwenu.
Eti nini? Kalunde ndio ana nguvu za kufanya hivi? Hizi nguvu amezitoa wapi? Na huyu mtoto sisi si tunavita naye. Ina maana mama yake atakuwa amemfanyia mchakato wa kumuimarisha. Basi kwa namna hii atakuwa ameatimba. Atakuwa ameatimba na wametangaza vita. Zinduna kuanzia leo ni adui yetu namba moja. Atakuwa amemfanya mwanae kuwa na uwezo wa ajabu. Sasa tutamuua yeye pamoja na mwanae. Ngoja nifanye mambo nikutoe hapo. Nakutoa, usiwe na shida. Hakuna jambo gumu kwetu.
Watoto
Mwalimu.
pumbavu, mbona mmeishia katikati? Nilishawaambia mkijibu mwalimu hapo hapo mnipe na songi langu, mnipigie lijisongi langu. Ina maana nyinyi hamjui kama mimi na hiti sasa hivi. Mimi mjini ndio habari yao. Mwalimu Sele, Mwalimu Selemani. Aya, DJ, twende kazi.
Aselemani we Sele, asele, Sele, Ticha Selemani we Sele, Sele, Sele.
Safi sana Kinjopeko, wewe lazima nikupeleke Wasafi. Una voko, una sauti imenyoka, yani umeimba hata Mbosso akasome. Mbona nyinyi wengine hamjaimba? Aya, wewe Barwanda, hebu nipe Selemani kidogo.
Mwalimu, lakini mimi sijui kuimba, sina voko.
Pumbavu, heti sina voko. Sina voko ndo mdudu gani huyo? Leo hapa utaimba kwenye hili darasa, kila mtu lazima awe mwimbaji. Yaani hadi muhakikishe hii nyimbo ya Sele imeondoka kwenye chati, ndiyo tutaacha zoezi la kuimba. La sivyo hii nyimbo ikiwa ina hiti mtaimba kila siku kwa sababu nimetajwa. Aya, imba hivyo hivyo.
Kamseleleko, kamseleleko.
Mbona kama hiyo nyimbo sijui? Hii kamseleleko inakuwaje kwaje? Nimekuambia nataka uniimbie Selemani, nyimbo inayonihusu Mwalimu Sele. Yaani unisifie hapo. Aselemani we Sele, nimekuanzishia, endelea, ila acha kwanza. Wewe Kalunde, mbona umekaa kwa unyonge hivyo ueleweki? Nini tatizo? Halafu bado hujanipa songi. Hebu na wewe nipe songi.
Mwalimu samahani, mimi siko sawa, sijisikii vizuri kabisa, yaani sintaweza kuimba. Mzee Popobawa, asante kwa kunisaidia Mwego. Leo nilikuwa nadhalilika, lakini tungedhalilika wote, kwa maana mimi ningekuwa mtukati nisingekubali nidhalilike peke yangu, ningetaja wachawi wenzangu wote. Ila umefanya jambo kwa kunitoa pale nilipokuwa nimenasishwa. Umefanya jambo, watu wangenikuta pale, lingekuwa jambo la balaa. Sasa huyu mtoto tutamfanya nini jamani?
Huyu mtoto Kalunde dawa yake nimeshaijua. Sisi wachawi wa zamani, wachawi wa enzi za mkoloni, wala hatujadailutiwa na nguvu za Kichina, yani tuko very OG. Sasa kinachotokea hapa, wewe kwanza nenda ukajisafishe, ukaoge vizuri, na hizo rangi zote mwilini uzitoe, alafu leo tutakuwa na mapumziko. Maana yake tutakapokutana kesho, kila mmoja aje na majibu juu ya kumwangamiza huyu mtoto.
Maanake yaonekana Kalunde ana nguvu nyingine za ziada ambazo sisi hatuzifahamu. Sasa tunahitaji kupumzika kwanza na tutulize akili zetu. Na hili mliweke akilini. Kwa sasa vita yetu kubwa ni juu ya Zinduna na mtoto wake Kalunde. Kwa maana Zinduna hawezi kwenda kinyume nasi. Sisi tumeua watoto zetu, wamekufa, yeye amekula nyama. Inakuwaje huyu mtoto wake asimlete na sisi tumle nyama? Badala yake atakuwa amemtafutia nguvu za kumkinga, na ndiyo maana huyu mtoto anaanza kutuchezesha kindumbwendumbwe. Sasa basi, hili jambo limekwisha. Leo tunapumzika, kesho tunakuja kujipanga. Naamini huyu mtoto dawa yake tayari imeshachemka na imekolea moto, bado kumwagia tu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nimekuelewa mzee Popobawa. Lakini hata hivyo mimi leo siko sawa. Ulivyosema swala la kupumzika umeongea jambo la maana. Yaani hapa nakwambia kila kitu kimeharibika. Nimepagawa na nina stress. Kwanza kama vipi usiondoke, twende hata ndani mwenzangu, tukaliwazane. Hii siku ngumu mzee Popo. Unaondokaje uniache peke yangu? Twende ndani bwana na wewe. Au hujanimisi?
Ai, akrkuwa, akrkuwa, nipe kidogo nchangamshe damu. Hayo ndiyo mambo yangu Bibi Rebeka. Sasa kama viungo vimekazakaza, hatuna budi kwenda kunyoshana. Hata mimi nilikumisi mubashara kipenzi changu, ila ndio vile mambo yalikuwa mengi. Unajua sio vyema kuchanganya mapenzi na kazi, na tulikuwa kwenye kazi. Sasa kazi imekwisha, watoto wanasema kazi na dawa, twende tukapeane dawa. Ai, hayo mambo gani sasa? Wanipandisha midadi. Ayawe, wantafuta lawama. We, mwambieni bwana, hebu twende chumbani bwana, acha mambo ya kutekenyana tekenyana, tunamshana hisia zilizokuwa mbali, twende tukamaliziane chumbani.
Lakini pia nadhani hizo nyimbo hazitusaidii kitu mwalimu. Ni vyema tungeenda kwenye syllabus muhimu kwa ajili ya sisi kujiimarisha kimaarifa, kwa maana tumekuja shule kujifunza mambo ya msingi. Ila mwalimu Sele, mara nyingi unapenda tuwe tunakusifia na kukuimbia. Hiyo naona haitusaidii, maana kuna muda hatufanyi hata vipindi, tunakesha hapa kukusifia.
Yaani wewe Kalunde ndio nakutaka kweli kweli. Kwanza leo nitakuchapa viboko hujawahi kuchapwa. Unakumbuka ulinifanya nini? Unakikumbuka ulichonifanya? Wewe mtoto mdogo wa kuniendesha mimi? Mimi mtu mzima na sharubu zangu, nimejiandaa, nimejikoki na kwenda na wewe eneo la tukio, na bado unanitolea mbavuni. Tena mbaya zaidi unanifanyia mambo ya kutisha. Leo nitakuanika kwa watu wajue wewe ni nani. Mpumbavu mmoja.
Ndiyo, tunamuunga mkono Kalunde, yuko sawasawa. Mwalimu, kila siku ukija unataka tukuimbie tu. Hizo nyimbo sisi mwalimu hazitusaidii kitu. Sisi wengine hatujapanga kuwa wasanii, maana tunataka tuje kuwa madaktari, na ndio maana tupo hapa. Lakini mwalimu, wewe umeng'ang'ania kuimba kuimba kuimba, na nyimbo kubwa unaotaka ni hiyo ya Sele kwa sababu imekutaja wewe. Samahani mwalimu, hatuwezi kukuimbia tena, au mnasemaje jamani?
Pumbavu zako wewe mwanafunzi mjinga. Maana wewe ndo unaanzisha mgomo. Mnaanzisha maandamano sio? Wengine mnaanza asubuhi, wengine mnaanza mchana, na wengine mnaanza usiku, na wengine usiku wa manane. Sasa nisikilize, wewe ndo mwanafunzi mshenzi. Kuanzia leo lazima muimbe. Kwani wakati wote mmekuwa mkiimbia walimu, mmesahau ule wimbo wa mwalimu wetu hapendi kelele, anapenda wimbo na vigeregere, akivaa nepi inamsumbua, akivaa kanga mawingu ya mvua. Sasa huo mimi siutaki, kwani mimi nimevaa nepi au nimevaa kanga? Mimi nipeni Sele. Aje twende kazi. Mwalimu Sele, mbona unakiuka maadili? Kwani hili limekuwa darasa la muziki? Hawa wanafunzi wapo hapa kwa sababu ya kusoma mambo yaliyowaleta. Na wewe ni mwalimu wa science. Hapo unatakiwa ueleze watu jinsi ya kufanya mambo makubwa waje kuwa madaktari wakubwa huko mbeleni.
Badala yake unalazimisha wakuimbie nyimbo tena ya kukusifia. Unajua kuwa nitakufukuza kazi kwa huu ujinga unaofanya. Hebu toka darasani mara moja.
Wanafunzi, kwa masikitiko makubwa ninasikitika kuwatangazia kifo cha mwanafunzi mwenzenu anayejulikana kwa majina ya James Anthony.
Bibi, ni lini utakuwa mwisho wa haya yote? Mimi sitaki tena kuwa na hizi nguvu, kwa maana ninadhuru na kuua watu. Kalunde mjukuu wangu, hata mimi sitamani kuona ukiendelea kuyafanya haya, lakini hatuna namna. Wote tunalipa mambo aliyokosea wakubwa wetu huko zamani. Haya ni mambo ya kale yenye asili na asili zake, kuanzia kwa mabibi na babu zetu huko zamani. Walikuwa wakimiliki uchawi, na uchawi huu lazima uendelee kuwepo katika asili ya kizazi chao. Na kwa sasa wewe ndio mrithi wa hicho kiti, Kalunde. Hapana bibi, mimi siko tayari kuendelea na hili. Naomba unisaidie bibi. Nimefanya vitu vya kutisha. Nimeona watu wakifa mbele ya macho yangu, na mimi mwenyewe ndio nilikuwa nikiwaua kwa mkono wangu. Bibi, naomba unisaidie. Mimi siwezi kurithi hicho kiti cha kichawi, siwezi kukirithi. Nataka kuendelea kuwa huru. Ni takriban watu 6 nimewaua pale shuleni, lakini wengine walinikosea makosa tu ya kawaida. Bibi, mimi siwezi. Kalunde, jitulize mjukuu wangu, na naomba utege sikio lako kwa makini unisikilize. Hata mimi sikupenda jambo hili, lakini lilikuwa ni la lazima, kwa maana mama yako yeye ni mchawi pia, lakini wakuu hawajampendekeza kurithi nguvu kubwa yenye maajabu. Badala yake wewe ndio umeteuliwa. Huwezi kukataa, huwezi. Na kama utakataa utapata madhara makubwa, kwa maana kitu hiki kiko tumboni mwako umekimeza, na hakuna mtu anayeweza kukutoa huu uchawi. Badala yake utakuwa nao, nawe utaenda kumrithisha mjukuu wako ambaye atachaguliwa. Bibi, nawezaje kubeba uzito kwa uzani nisioujua? Nawezaje kubeba madhambi ya watu ambayo mimi sikuyatenda? Bibi, mimi sitaki kuwa mchawi. Sitaki bibi, kwa maana nataka kuwa mtu mzuri. Hata hivyo ninampenda Mungu wangu. Siwezi kufurahia watu wengine wakifa kwa sababu yangu. Mimi siwezi jamani. Naomba mnitolee hiki mlichonilisha.
Bwana Popo, usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Huyo binti umesema ni mdogo wa miaka 20 na kadhaa. Sasa mtoto mdogo kama huyo hawezi kutusumbua sisi Vigagula. Vigagula legend. Tumevuka viunzi na viunzi. Tumeroga mataifa, mabara na kila eneo ulimwenguni kote. Sasa wewe ondoa mashaka. Niambie tunaanzia wapi? Na kama ni kukaua basi tukaue moja kwa moja, ili na mimi nikaendelee na shughuli zangu. Si unajua nimekuja kukupa kolabo ndugu yangu, lakini lazima nikaendelee na majukumu yangu.
Ndiyo hivyo mkubwa wangu. Yaani huyu mtoto nilimtazama katika luninga nikamuona ana nguvu za ajabu kweli kweli.
Amemeza uchawi hata siujui. Hivi ninavyokuambia na wewe, juzi alimnasisha Bibi Rebeka juu ya bati. Yaani singekuwa mimi kuona kwenye runinga lile tukio, ningedhalilika mimi na washirika wenzangu wote. Ikabidi niwahi pale kumtoa Bibi Rebeka na kumshusha juu ya bati. Sasa mjiulize, kaweza kumdhibiti mama mtu mzima kama yule, naye ni legend kama sisi? Nikaona bora nije kuomba usaidizi kwako. Ako ni katoto kadogo sana, ni katoto kadogo kafinyango. Na kakamata na kafinyanga mara moja. Kisha nakwambia utajua mimi ni nani. Sijawahi kushindwa na vichawi vidogo vidogo kama hivyo. Pumbavu. Ngoja tukaonyeshe kazi. Kalunde, Kalunde mjukuu wangu. Karibu sana, karibu mama. Ulikuwa na safari zako au umekuja hapa mjukuu wangu mzuri mzuri?
Mwalimu Selemani, una maoni gani juu ya haya yanayoendelea sasa? Maana naona hali imekuwa mbaya, na wewe ni mwalimu wa zamani hapa. Kumbuka mimi ni mgeni. Sasa kama kuna historia yoyote kuhusu hii shule na mambo yanayoendelea hapa, ni vyema ukanifahamisha, maana nakuona wewe una relax na huna hofu yoyote ile. Kumbuka alifariki yule binti kwenye kodo kipindi kile, na leo hii anafariki huyu kijana. Lakini ni mara ya nne sasa watu wanafariki katika hii shule katika mazingira ya kutatanisha. Kuna kitu kinachoendelea unachokifahamu? Mwalimu mkuu, bila kupepesa macho, nina mashaka na binti mmoja anaitwa Kalunde. Huyo binti Kalunde anahusika vipi na haya mauaji? Mwalimu mkuu, kuna siku moja ninakumbuka vizuri nilinusurika kitu kikubwa na kizito kutoka kwa huyu mtoto. Maana nilikuwa naye ofisini na nilikuwa nataka kumwadhibu tu kwa makosa ya kawaida. Lakini nilishangaa kuona amebadilika, macho yake yakawa na rangi za ajabu. Halafu akanyosha mkono ukawa kama unaninyonga. Basi ninavyokwambia nikawa sielewi kinachoendelea. Mwisho wa siku nikawa fahamu zimenipotea. Akili zimekuja kurudi, niko nyumbani. Sielewi hata nilifikaje.
Mbona hiyo hadithi yako kama haikukamilika? Hilo tukio kama limetokea hapa shuleni, ni kwa nini watu wengine hawalifahamu? Ama ni kwa nini hukulisema kwa walimu wenzako siku zote au kuripoti? Maana hiyo ni hali ya hatari. Yaonekana unamsingizia huyo mtoto. Hizo taarifa hazina ukweli, Mwalimu Sele. Na wakati mwingine nakusihi, wewe ni mwalimu, unatakiwa kukua kiakili na kitaaluma. Unaendekeza sana uongo na kuongea vitu ambavyo havipo. Na ndio maana ukikaa darasani unaamuru wanafunzi wa kuimbie na kukusifia tu.
Mamangu mwanamke, mwalimu mkuu, sikutanii nakwambia, huyu mtoto ana mambo ya ajabu. Yaani vitu alivyonifanyia siku ile, nilikuwa na kama nipo kwenye filamu. Na huwezi kuamini, sikupata ujasiri wa kumweleza mtu yoyote hata leo hii. Nimekwambia tu kwa sababu umeamua kuniuliza. Hivyo tu inatosha kukueleza mkuu wangu.
Lakini serikali haiamini juu ya uchawi. Hata katiba ya nchi yetu haiamini kuhusu hizo habari. Hii shule mimi naona imenishinda. Nitaandika barua na kuomba namna nyingine ya kubadilishiwa majukumu, lakini siwezi kuendelea kuwa katika hii shule, maana haya mauzauza yasije yakarudi na kwetu siku nyingine. Wanaanza kufa wanafunzi, alafu tutarudi sisi walimu. Mimi ni kuage, ninachokuambia kuanzia leo ninafanya utaratibu wa kuhama kabisa hii shule.
Mwalimu mkuu, sio useme unahama, sema tunahama. Mimi mwenyewe yashanishinda. Kwa hiyo mwalimu, umeona mimi napendezea kabisa kufa, maana umejitoa, umesema kabisa na kuaga. Mimi mwenyewe sataki hapa tena, navyokuambia naenda kutafuta na kazi ya kufanya. Hii kazi yenyewe ya kubishana na kuongea na watoto inafanya mtu akili zinarudi nyuma, huendi mbele.
Ndo yamefikia kuwa hiyo. Yaani unataka kuniambia mzee Popo ameuawa? Sasa kama nguli la manguli limekufa, sisi jamani tutafanya nini? Basi mimi naona hizi habari za kichawi kama vipi tuachane nazo. Yaani mimi leo na left kwenye grupu. Sitaki tena kuendelea. Manake kama mkuu kafa, sisi tutachokitafuta itakuwa kutangulizwa tukawa viwanja huko madukani.
Bibi Rebeka, kiukweli mambo yako tafrani. Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kweli kweli baada ya kusikia habari za msiba wa Mzee Popo. Lakini habari zinaenea kuwa Mzee Popo alifia kwenye kilinge cha kichawi na alikuwa na nguo za kichawi pia. Watu wanadhani amekufa labda na nguvu za kiganga, lakini sio kweli, kwa maana mimi nilifanikiwa kufika pale akiwa ndo anakata roho. Aliniambia ni kale katoto kakalunde ndicho kalichowafanya kitu mbaya, na tena alikuwa na usaidizi, alikuwa na yule kubwa la machawi Mzee Pembe.
Makubwa Jongo, unataka kuniambia hadi mzee Pembe naye kala nzito? Basi huyu mtoto hawezekani. Halafu hapa cha kufanya inabidi twende tukamweleze kwa sisi tumeacha uchawi. Tukiacha kimya kimya hatotuelewa, atatufuata na sisi atupe kubwa. Mimi nakwambia tumfuate, tumwambie mjukuu wetu mzuri mzuri, sisi tena sio wachawi, usitufuatilie mama. Sijui unanielewa mwenzangu.
Hapo sikuungi mkono Bibi Rebeka. Tunawezaje kwenda kukaomba msamaha kale katoto kadogo? Yaani sisi manguli majitu mazito twende leo kutia huruma kwa kale katoto eti kisa tu kanadhuru watu. Huu uchawi tutaacha, lakini hawezi kuacha pia haraka haraka. Lazima tuache taratibu. Hata mwacha madawa kulevya aache haraka haraka, anapunguza mdogo mdogo na kisha baadaye ndo anaachana nayo kabisa. Kumbuka haya ni kama madawa au ulevi fulani. Kuna muda utajikuta tu una misi kufanya vitu fulani, ukawapande watu mgongoni, wakindekinde ili mradi waburuze buruze kitandani, waamke wakiwa wamechoka hoi bin taban. Tunachopata hakuna, ni furaha tu kuona tunasumbua watu. Bibi Rebeka, vipi mbona washtuka shtuka mwenyewe? Wewe wajua mambo sasa ni ya kutisha. Tunavyoshtuka ovyo twatishana bwana. Kuna nini?
Kumekucha, kumekucha. Punguza sauti. Alafu taratibu geuka upande wako wa kushoto. Yaani geuka taratibu, usigeuke kama umeambiwa. Kumekucha nakwambia. Enyi wachawi, ni faida gani mnayoipata kwa kuwatesa na kuharibu maisha ya watu? Tazameni, mmekuwa mwiba mchungu kwenye maisha ya watu kwa kurudisha nyuma maendeleo yao, lakini zaidi kuwapa magonjwa na kuwadhoofisha kiafya. Ingalikuwa mnayafanya haya yote pasina nyinyi wenyewe kuwa na maendeleo au kuisaidia jamii. Sasa mimi nimekuja kwa ajili yenu, nitahakikisha natokomeza wachawi wote msiwepo.
Oh, Kalunde huyo, mjukuu wangu mzuri mzuri. Basi mama, punguza hayo maroba, punguza hayo makabali mjukuu wangu. Mimi nimekaa hapa na Bibi Rebeka, tulikuwa tumepanga mpango tukufuate, tuje tukueleze kuwa sisi tumeachana kabisa na habari za kishirikina na mambo ya kichawi. Ndiyo, tumeamua kuwa watu wazuri kabisa kuanzia sasa, kwa maana kuishi kutamu. Tunakuomba, tunakuomba mjukuu wetu. Basi, kama ni wazungu wanasema.
Ikiwa mmekiri kwa kinywa chenu, basi mnatakiwa kuacha hiyo kazi kuanzia sasa hivi. Mara nyingine ikitokea mkaendelea kutesa na kuwaumiza watu, basi nami nitakuja kudhuru. Sintawaacha, sintawaacha, sintajali ni nani na nani wanafanya hili. Sawa mjukuu wangu, sisi tumekuelewa. We mkubwa kuliko sisi, umri namba tu, umekwiva mjukuu wangu, lakini pia na mama yako naye yumo. Umbea nao mbaya, lakini tuseme mamako naye mchawi, kwa naye kibidi naye kamfanyizie, sio sisi tu jamani.
Kalunde, hongera sana kwa kukamilisha kazi hii. Kwa maana hawa wapumbavu usingewanyosha wangekuwa wewe. Hilo lilikuwa ni moja la agano lao. Lakini sasa umeshinda umauti, umeshinda vita mjukuu wangu. Kuanzia leo unaweza ukabaki kuwa mtu huru na kila kitu utakachotaka kufanya sasa utakifanya. Leo nitaondoa hizo nguvu zilizokuwa mwilini mwako.
Kalunde mke wangu, hakika hii simulizi yako imenisisimua na kunitisha mwili. Unataka kuniambia haya mambo yote ulionisimulia ni kweli yalikutokea?
Sasa wangu, wewe unaona hili jambo la masihara. Mimi ninavyokuambia mwenzio na uwezo wa ajabu kweli. Yaani naweza nikafanya uchawi, nikaua, halafu kusitokee kitu. Yaani hata we mwenyewe tu basi nakuoneaga huruma. Ila umalaya wako unaofanyaga, kuna muda nashukaga na hasira, nasema huyu mwanaume ni muue akafanyia umalaya kaburini au nimfanye nini? Ila kwa sababu nakupenda basi ndo natulia.
Kalunde, mbona unabadilisha CD sasa? Hapa tupo kwenye mambo ya masimulizi na mastori. Hayo mambo ya umalaya yamekujaje? Achana na hizo habari bwana. Ehe, hebu endelea. Sasa ni nini kilichotokea? Manake uliua watu wengi. Sheria ilikutazama vipi? Ama uliachwa kwa sababu mambo ya serikali hayaamini uchawi?
Baada ya mambo yote hayo, ikafanyika uchunguzi pale shuleni kwetu nilipokuwa nasoma, ikaonekana kuna watoto walikufa, halafu mimi nimehusika. Basi nakwambia nikaenda jela. Usinione hivi, mimi sio mtoto wa mama, mwenzio nimekaa jela. We jela hata kituo cha polisi upajui. Ila mimi nimekaa jela, yaani nimekuzidi kila kitu, hadi dhambi mume wangu. Basi tu.
Mke wangu, hapo kama unanifunga kamba, unapenda tu nikuonage wewe ni mtu hatari. Sasa huko jela umetokaje kwa kesi ya mauaji na ulisema umeua watu si chini ya 10? Umetokaje tokaje jela na wakati mtu aliyeua mtu mmoja anakaa huko anafungwa maisha yake yote?
We kweli nawe hujui sheria. Kwenye kuua kuna kipengele kinaitwa kuua bila kukusudia. Yaani kwa mfano mimi nikitaka kukuua wewe, na kachumbani naita madude yangu yanakuja nabadilika na kuwa kama vampire, afu nakuwa hapo hapo. Halafu nikikuwa narudi tena kuwa mtu wa kawaida. Sinaonekana alikuwa jini, sami jini.
Mke wangu, basi kwanza hata hizo hadithi naomba ziishe. Fanya mpango tuondoke nyumbani. Halafu kuanzia leo hii story siitaki tena. Unanifanya anze kukuogopa bwana. Hadithi gani tunahadisiana? Mara ulikuwa mchawi, mara si ulikuwa unafanyaje? Achana na hizo hadithi na zikome kuanzia leo. Twende nyumbani.